Labda pengine watu wengi waga hamjui kwa nini mimi mara nyingi nikicheza waga napenda sana kuchezesha mikono. Kwa nini? Kwa sababu huu mkono isingelikuwa Mungu ungekatwa. Sasa kwa hiyo kwa wakati huu ningekuwa natikisa ka kipande ka hapa labda. Kwa ningekuwa nakatikisa hivi. Kwa hiyo nikitikisa mkono, yani mpaka nikiufanya vyovyote vile ninavyofanyaga, nyie jueni tu. Wazo langu kubwa linakuwa ni kwamba Mungu ninakushukuru sana. Ndio maana mimi ukinitizama popote pale, kama utawahi kunivizia kanisani ninacheza. Kanisani ukiniona ninacheza, kama huoni mikono inacheza basi utajua ni miguu. Na mguu na wenyewe kuna kitu ambacho wanaitaga mlambo, niliwahi kupigwa. Kwa wanasema yote hayo miguu na pia ingekuwa imekatwa. Kwa hiyo ndio maana nanyoosha mikono, miguu, nanyoosha yani kichwa na chenyewe huwaga nina alama hapa, niliwahi kugonga chini kwa ajali. Kwa hiyo nasema Mungu, hata kama bado ninaishi, mimi nadhani kuna viungo ambavyo vinatakiwa vikutukuze sana sana. Ndio maana mkono wangu nautikisaga hapa, nautikisa vyovyote. Kwa hiyo mimi nina uwezo nisitikise mwili wote kabisa, nikawa tu na mikono tu. Kwa hiyo siku moja usije ukaniona nakuja kanisani kwenu natikisa mikono ukasema huyu jamaa zimevurugika ama inakuwaje. Mimi na tafakari yangu na ile labda ni majibu ya watu wengi. Kuna watu wengi wanasemaga oh, sijui anacheza ya karate sijui nini. Naweza nikitikisa nikipasha mikono hivi. Tafakari yangu nyie sijajua mnakuwa mnachukuliaje, ila mimi kwangu nakuwa nasema Mungu, mikono hii ngoja ikusifu tu, kwa sababu huu mmoja huu ungekatika, huu mmoja ungekatika. Maisha ya mwanadamu yapo salama mikononi mwa Mungu tu. Iwai dhambi kabla haija kuwahi. Leo nazungumzia kwa habari ya mkono huu. Mkono huu ni matokeo ya dhambi. Ninakwambia uiwahi kabla haijakuwahi. Dhambi ikikuwahi itakutesa sana. Dhambi ikikuwahi itakutesa sana. Kwa hiyo jitahidi uiwahi dhambi kabla haijakuwahi. Leo hii kuna pesa nyingi nailipa serikalini kwa sababu ya dhambi za kipumbavu. Leo hii kuna mkono wangu huu hautumiki, unatumika asilimia kama 95, hautumiki asilimia 100. Lakini haijamaanisha kwamba ukija kupigana na mimi ngumi unaweza ukanipiga, naweza nikakupiga vizuri. Sasa hapo kuna watu wanasema mtumishi unaanza utani. Lakini pointi ni kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Lakini tafadhali sana, iwai dhambi kabla haijakuwahi. Wai dhambi kabla haijaharibu ndoa yako. Wai pombe, kulewalewa, wengi mnaolewa, iwai kabla haijaharibu ndoa yako. Tunapokea ripoti za mabinti wengi. Ni shida sana kuishi na mwanaume ambaye analewa. Wengi wanatamani kuachana. Wanaume malaya, wazinzi. Watu wengi wanalalamika na ndoa zenu ziko hivi mwishoni. Iwai dhambi kabla haijakuwahi. Alafu kuna mwingine hapa anajifariji kwa msaada wa shetani. Anasema eti kwamba oh, mimi nitaoa mwanamke mwingine. We mtu, hakuna aina ya mwanamke ambao utaioa atakuwa tofauti na mke wako. Asikuchanganye shetani. Kwa hiyo jitahidi sana kuiwahi dhambi kabla haijakuwahi. Mungu akusaidie sana na akubariki sana. Maneno haya yabaki kwako na kwangu. Kwa Yesu Bwana tunaomba, amen.